Pole bana. Unaumwa sana eh?
Ndio.
Nini shida?
Kifua, mafua amenibana na kiuno ndo kimeanza jana kinaniuma sana.
Nini?
Kiuno mpaka miguu.
Kiuno na miguu?
Eh.
Sasa hujanipigia simu wakati una namba yangu.
Simu hata sina. Hata wenyewe tunawaomba simu zao wanasema wamezima chaji, maana shangazi yenyewe ameomba akwambia simu haijachaji tangu jana. Eh.
Pole, epi umepungua?
Eh.
Umekonda. Hivyo umejiona?
Eh.
Umeanza kuumwa siku ngapi kwani?
Na siku ya pili.
Yaani siku mbili ndio uishe hivi?
Awe.
Siku mbili ndio uishe hivi.
Mm.
Hem, tuambie ili homa hii imeanza lini na labda ulishai kwenda hospitalini?
Sijawahi. Kabla nilianzaga kuumwa ni muda kiuno ilikuwa kinanisumbua sana. Niliendaga tu pale Malamba. Wakaniambia tu labda ulianguka, wakanipa tu dawa. Ni hivyo hapo sijaenda tena. Waliniambia kiendelea unatakiwa ukapime.
Yaani unatembea umechoka. Yaani unajua nilivyokuangalia hapa sasa hivi tulikuja majuzi. Ila nilivyokuangalia hivi mbona kaisha sana anatembea amechoka. Kuna kitu kinakuchosha?
Hapana, tangu juzi nilikuwa nashindwa kutembea kiuno maana kilinikamata mno.
Na sana sana kifua ndo kinakuuma.
Eh.
Kwa hiyo unakohoa sana, mafua sana.
Eh.
Corona au?
Hamna.
Ni nini sasa?
Sijajua.
Na leo umekula?
Eh, nimekula.
Na sasa ingekuwa dada yako hajakuja hapa, ingekuwaje kuhusu kumhudumia mama yako na wengine wote hali ya kuwa unaumwa hivi?
Nafanyaga tu hivyo hivyo, shangazi anaweza akanisaidia.
Hizi homa za mara kwa mara zimeanza kuja kama mwezi hivi.
Eh.
Ushawahi kupima labda UTI?
Ah.
Ushawahi kupima labda kama sio UTI, ushawahi kupima malaria?
Eh, malaria nisha kupima.
Wakakwambiaje?
Wakaniambia mimi sina.
Wakakwambia hauna.
Eh.
Kingine ambacho ushawahi kupima ni kipi? Ukiachana na UTI, malaria.
Dokta hapa alinikuja.
Alikuja hapa hapa?
Eh, ni muda kidogo. Nilipimwa malaria na VVU.
Ile ya malaria ya VVU.
Eh, na malaria kabisa.
Walivyokupima wakakwambia hauna tatizo hivyo.
Eh.
Kweli?
Eh.
Yaani umekonda, umekuwa mdogo, yaani hata uso wako umebadilika maskini ya Mungu. Vipi dada yako amekuja saa ngapi?
Amekuja juzi.
Sasa hujanipigia simu kuniambia kama amekuja.
Alikuja mwenyewe akasema aondoke, sasa hivi yupo.
Haukumuuliza kwa nini?
Ah, sikumuuliza.
Wewe unahisi hawezi kuondoka?
Sijui mwenyewe.
Na akiondoka sasa itakuwaje?
Tapambana tu hivyo hivyo. Eh. Eh.
Na amesema kwamba waga anakutumiaga pesa sana, ni kweli?
Alikuwa sijui mamake kwa siku alimuomba sijui 5,000 akatuma 5,000. Na mdogo wake kwa siku ndo akaenda akamgea 3,000. Haya tena ndo akamtumia mamake tena 5,000. Mm.
Kule chini ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa nimeenda tu kule kutembea basi.
Mbona mama yako aliniambia kwamba umeenda kuoga? Tumekaa tunasubiria mtu bafuni tunaona aje. Mpaka tukaanza kutuma watu kutafuta.
Hamna.
Haukwenda kuoga?
Sikuenda. Niambia mpaka nichemshe maji ya moto. Eh.
Sasa sisi hatutaki tukuone wewe ukiwa unaumwa au vipi? Hatutaki tukuone ukiwa unafanyaje? Unaumwa. Cha kufanya namwambia na huyu Fabi tukupeleke hivi, gari siko tayari eh? Tumpeleke aende akafanyiwe vipimo tujue tatizo gani linalomsumbua, si ndio? Alafu atibiwe au apewe dawa. Hicho ndio kitu naona cha msingi zaidi, si ndio? Yes, nataka tufanye hivyo hivi, sawa eh?
Sawa.
Tutakupeleka na kukurudisha si wenyewe sasa hivi, sawa?
Sawa.
Twende huku tunaongea, huku tunaenda, si ndio? Lulu, chukua begi pale lile la vifaa. Ehe, jamani tunataka kwa sababu tunaona Happy anadhoofika sana. Na Happy, labda kwa maisha yako ulishakuwa na mahusiano yoyote?
Muda sana.
Ulishakuwa nayo?
Muda sana.
Na ulishakushiriki tendo la ndoa?
Muda.
Sasa kama saizi una miaka 16, ulishiriki ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka sijui 15.
15. Sio muda, si mwaka jana.
Sijaenda Arusha.
Oh, utamu wa mapenzi na uchungu unaofahamu. Mbona siku zote ulisema hujawahi?
Nisa nimewahi muda.
Uliniambia ulishakuwa na mtu lakini sio ndani. Lakini leo hii ndio umekiri kwamba ulishawahi kushiriki mapenzi pia.
Abe.
Leo hii umekiri, umesema ulishawahi kushiriki.
Eh,
Au labda kinachokutatiza wewe pia labda kwa sababu ya kushiriki mapenzi pia.
Hapana. Ni muda mrefu. Yaani tatizo anasema sijui maana jana kidogo wakati shangazi kanikanda maji ndio kidogo nikapata kulala usiku. Shangazi anasema basi sijafanya siku mbili hizi kazi sana ndio maana maumivu yanatokea.
Ndio ukonde kiasi hicho.
Maana mimi ni mwoga kuumwa.
Unaogopaga sana kuumwa.
Kuumwa.
Au tuletea kajomba chetu. Kajomba chetu.
Aka.
Epi, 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 epi. Au kajomba.
Aka.
Sema nikijua kajomba nitafurahi. Natamani kukabeba kajomba changu. Si ndio eh? Au corona usije kaniambukiza. Hivi corona hiyo.
Corona sina.
Na sijavaa mask. Sema nikijua kama kajomba nitafurahi sana. Twenzetu tutembee. Mtazamaji, tunaondoka sisi na Happy mara moja. Tunarudi sasa hivi, usijali, sawa? Ila kachoka maskini ya Mungu. Eh? Haya. Okay. Mtazamaji, nadhani umemwona Happy namna ambavyo amedhoofika, lakini pia jinsi ambavyo anaonekana. Ameenda huko ndani, nadhani kama ambavyo mnaona, tunataka tujue nini ambacho kitafanyika baada ya hapo, mambo mengine yaendelee. Na tumeamua kufanya hivi kwa sababu tu tunataka tujue kinachomtesa nini, maana siku hizi amekuwa ni mtu wa kuumwa umwa sana. Na mara kwanza alisema kwamba hakuwahi kushiriki tendo la ndoa, yani kujihusisha na mapenzi, lakini sasa hivi amekiri kwamba alishakuwa na mahusiano, lakini pia ameshawahi kushiriki mapenzi, na ndio maana sasa hivi hivi ndivyo ambavyo ipo. So kwa sasa hivi hapa tunasubiria atoke. Akishatoka tunaenda sehemu yoyote iwe pharmacy au hospital kwenda kufanyiwa vipimo. Akishafanyiwa vipimo ikiwemo na cha ujauzito, tuone kama yaliyomo yamo, maana kila mtu anayemtazama anamuona kama mjamzito. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Na mwanzoni alituambia hapa juu, wakati tunaongelea naye hapa juu, alisema kwamba hakuwahi kushiriki tendo la ndoa. Ila leo hii kakiri kwamba alishawahi kushiriki toka mwaka jana, ameshaanza kujifunza hizo mambo mpaka sasa hivi hapa anasema kwamba toka mwaka jana hajawahi kushiriki tena. So tunataka tujue ukweli ni upi, hali yake ikoje. Endelea kuona sisi kupitia Maximum TV, tutakwenda kujua kila kitu. Mtazamaji wa Maximum TV, nadhani unamwona Happy hapo. Happy bana kachoka, sijajua kachoka kwa sababu gani. Ndio mambo ambayo anajiuliza. So sisi tunaendelea kushuka taratibu ili mradi tuweze kujua kwamba nini kinachomsumbua Happy, tuweze kumsaidia na masuala mengine yaendelee. Lakini kwa sasa hivi hapa namuona amedhoofika kupita kiasi. Yaani sasa hivi amekuwa mdogo sana, na kwa kawaida alikuwa hayupo hivyo, na siku zote ambavyo mimi nilikuwa namtambua hakuwa hivyo. So niseme tu hivyo kwamba anapitia wakati mgumu kwa sababu ana homa, lakini homa haijulikani ni homa gani. So sisi tunashuka taratibu kuweza kwenda hospitalini tuweze kujua tatizo la msibu ni lipi. Lakini pia miongoni mwa yale ambayo nilikuwa natuelekeza, tutafanya kipimo cha ujauzito na masuala yote ili mradi tu tujue. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV.
Umechoka sana? Eh? Yaani unavyotembea kama mjamzito wa miezi 7. Au kubali? Eh? Umechoka sana? Hmm? Wapi?
Abe.
Umechoka sana?
Hamna.
Yaani unavyotembea umechoka, umechoka kweli, sio kidogo. Hmm? Leo umepika nini nyumbani?
Ugali.
Ugali na nini?
Mboga ya majani na maharage.
Ah, mboga majani, maharage. Hivi maharage yanakaa kwenye kundi la aina gani ya mboga? Ni mboga ya majani au mboga ya mboga au mboga gani?
Zote.
Yaani mimi nataka nijue kundi. Nataka nijue kundi. Mboga ya majani imekaa kwenye kundi gani?
Hey.
Ha?
Hey.
Kundi A ilipi sasa?
Mboga ya majani inaongeza damu.
Mboga ya majani ongeza damu? Kweli? Hmm? Hivi kwa mfano ukafanyiwa vipimo. Alafu ghafla tukagundua kwamba ni mjamzito. Huyo mtoto utamwachia nani? Utamwachia Fabi, utamwachia Zai?
Mwache mtu.
Unakuwa naye?
Eh.
Sasa hivi na ufupi huo ndugu yangu. Eh? Eti hivi. Hivi. Na ufupi huo?
Eh.
Itakuwaje siku hiyo? Eh?
Kawaida.
Na utakuwa unaenda di kliniki kila kitu.
Eh.
Hmm?
Eh.
Na kwa mfano labda tukishajua labda kama labda kuna katoto kanacheza tumboni na kila kitu, utatuonyesha babake? Eh?
Nategemea.
Au huwezi kutuonyesha? Eh? Utatuonyesha utuonyeshe? Sasa utakuwa mjui vipi? Ulioshiriki naye kama mchezo ka.
Simjui.
Utakuwa mjui? Sasa sema sasa watu wana wasiwasi sana bwana Happy. Wanasema unajua hata juzi tuliongea mimi na wewe, si ndio? Eh? Tulivyoongea juzi mimi na wewe, watu wengi wakawa wanasema huyu Happy nendeni mkampime ujauzito kwa sababu anaonyesha na dalili hizo za mtu mjamzito. Nikasema Happy huyu mimi namwamini. Happy hawezi kufanya hivyo vitu vya kijinga kijinga hivyo. Hivyo ni vya watu wazima, sio wewe. Unasikia Happy? Hasa nikaona na bado alivyoangalia akaniambia hapana. Happy hakuwa hivyo, alikuwa anang'aa na nawiri, anapendeza, lakini sasa hivi Happy kachakaa, kaharibika siku hizi, hata kusuka anaona vigumu, anasuka tu twende kilioni. Nikasema ah, kwa nini nisije? Usifunike. Kwa nini nisije ili nje niongee na Happy, alafu ikiwezekana tuwaridhishe hawa watu, kwa sababu tukijua mapema kama ni mjamzito, maana yake tutaanza kuhudumia mapema. Si unafahamu? Tutaleta vitu vyote, masuala ya lishe, nini, vyakula, kila kitu, kwa sababu tunajua Happy mjamzito. Lakini tukiwa hatujui itatupa shida, si ndio? Kwa hiyo ndio maana tumetaka tuje huku alafu tufuatilie vitu vyote, tukishafuatilia tujue tunafanyaje, mambo yote yakae sawa, si ndio? Haya, sawa mtazamaji, nadhani Happy amekubali, ameelewa. Ehe, kwa hiyo sisi tunachokifanya sasa hivi tunakwenda kufanya vipimo vyote. Tukishafanya hivyo vipimo, mambo yote yatakuwa poa. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, tutakuonyesha kila hatua, kila mwendo, ili mradi tu ujue kila kitu. Na kama ikitokea mjamzito, tutajua tunafanyaje, na akiwa hana pia, kwa wale ambao walikuwa wanahisi mjamzito, nadhani kila kitu kitakuwa kipo poa. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV.